Claudia Mboya.
Taudia Mboya, wewe ni mfanyabiashara hapa kwa Matias.
Ndio,
Jana tu tumesherehekea Christmas.
ndio.
Vipi malengo yako yametimia?
Malengo yangu yametimia, lakini bado kuna vingine bado havijatimia vizuri.
Kwa nini unafikiri hajatimia?
Hajatimia kwa sababu nasumbuliwa na mtaji.
Mtaji. Kuna hizi 10% za serikali za vijiji hizi ambao wanatoa halmashauri. Wewe umeshawahi kwenda?
Tulienda tukafuatilia hadi leo sijapata.
Mmejiunga kwenye vikundi?
Nimejiunga.
Mko wangapi?
Tuko watano watano.
Kikundi chenu kinaitwaje?
Kitu chetu kinaitwa nani? Hapo ndo sija nani. Kitu chetu.
Una wito gani kwa serikali kuhusiana na upatikanaji wa mikopo?
Tuko tunaomba watusaidie.
Mikopo eh? Asante sana. Huyo ni mama nani?
Mama Samia.
Mama?
Mama Samia.
Asante sana.
Mama Samia tusaidie mkopo.
Asante. Mko?
Niko hapa kwa Matias.
Aha.
Anisaidie mkopo ili niweze kukidhi mahitaji yangu ya biashara.
Mwaka kesho unategemea kufanya nini?
Mwaka kesho nategemea nifanye biashara kubwa, nibadilike hata biashara ajenge hiyo biashara ya duka ya nguo.
Hayo ndio matarajio yako.
Ndio.
Asante sana.
Ndio baba.
Abiria.
Kwa upande wangu, majina yangu naitwa Lawrence Mela, dereva bodaboda hapa kwa Matias.
Naitwa nani? Hebu tuambie, leo ni siku ya pili ya Krismasi. Mambo yakoje kwenye upande wa abiria?
Kwa upande wa abiria bado kuna changamoto kutokana na watu asubuhi leo hawajaenda kazini, ni wengi bado wako majumbani.
Jana hali ilikuwaje?
Jana hali ilikuwa kwa mida asubuhi ilikuwa bado watu hawajaenda kazini, lakini mida jioni watu walitoka waenda kula bata baadhi ya masehemu.
Tuambie, inapoisha Krismasi tunategemea mwaka mpya. Malengo yako yakoje?
Kutimiza malengo yake maisha, hasa jambo la familia.
We ni kijana, kuna umuhimu wa kupanga
Umuhimu wa kupanga haupo.
malengo.
Ni malengo yangu ni kujenga nyumba yangu mwenyewe.
Mpaka sasa una kiwanja au nani?
Mpaka sasa hivi nishafanikiwa kiwanja cha eka moja,
Ni kwa ajili ya bodaboda.
ndio kwa ajili ya bodaboda.
Unawaambia nini ambao wanaona bodaboda ni kama utoporo?
Bodaboda ni kazi ya muhimu na ni kazi ambayo inaleta maisha, wasidharau kazi ya bodaboda.
Hebu waambie vijana sasa, tukielekea mwaka mpya, wao wajipangeje ili kuweza kuleta mkate wa kila siku.
Nikaambia vijana wenzangu waendelee kujipanga kutokana wasiendelee masuala ya kukaa vijiweni, ila wawe na kazi zao maalum ambazo zitawaingizia kipato.
Ukimwona Samia unamwambia nini mwaka kesho? Atufanyie nini?
Atufanyie vitu ambavyo vinatuletea maendeleo katika nchi yetu.
Ye, unamwangaliaje sasa katika utendaji wake kama mwananchi?
Kama mwananchi, Mama Samia ni rais ambaye ni bora kwetu na ambaye anatuletea maendeleo.
Ndio maana anaitwa mama.
Mama ndio mama ni mama, jeshi kubwa.
Asante sana. Mama ni mama. Asante. Naongea, tulikuwa tunaongea na
Lawrence Nicolaus Kimela.
asante sana Kimera kwa muda.